Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV. Siku ya jana mheshimiwa ambaye ni gavana ama gouverneur wa Sud Kivu ambaye ni Jean-Jacques Purusi Sadiki aliweza kufurahisha watu kumiminika, na tunafanya analize kidogo pamoja na mwenzangu hapa, mtangazaji mwenzangu Sela Kashindi kupitia Mapya Uvira TV.
Naam.
Sela Kashindi, uliona gouverneur gisi alivyotembea jana kuanzia Kiromoni kukilalo pale
Naam.
kwa miguu, unaelewa?
Kabisa.
Na akatoka hapo akaenda akakutana na mama mmoja hivi alikuwa anashusha karanga pale.
Naam.
Una lipi la kusema pale kutokana na act yenye alifanya ya kutoka pale na kwenda akauza karanga pale pale, akaanza kuzikulia pale pale njiani? Wewe una kitu gani cha kusema?
Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu ukiangalia baadhi ya viongozi ambao wamesha kupita na ukiangalia kisi watu walimpokea ambaye ni yeye gavana ni Jean-Jacques Purusi kwa tukio lile la kuwatembelea watu, wanunulia karanga na anazikula pamoja nao.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana na watu walifurahia kabisa.
Okay. Yeah. Na umeona gisi watu walikuwa wanafurahi, wanacheka.
Yeah.
Uliona ule mama ambaye tulipiga naye story, ambaye ule mama ambaye gouverneur yenye alimuuzia karanga pale, anafurahi sana kusema kweli, na kila mtu kuna wale wazee ambao nao walikuwa pale wakafurahi sana. Kitendo kama hicho hivyo, kwa sasa viongozi wa sasa wa Kiafrika una lipi la labda huweza kuambia, kuwashauri kutokana na miendeno yao au action zao ambazo wanazifanya kupitia jamii kama hii hapa, au hichi kitu kama hichi hapa kinaonyesha nini ndani ya population ama ndani ya jamii?
Pale kwenye kijiwe. Naam, ingekuwa kama ni viongozi wote wanafanya kitendo kama hiki, baadhi ya muda wanapita maeneo tofauti tofauti ndani ya mji, wanakusanya habari kutoka kwa watu wao direct.
Yeah. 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 Yeah.
Ilikuwa ni kitu cha kupendeza sana kwa sababu bali kuambiliwa au kusema eti media zitazungumzia kitu kama hicho ni tofauti sana na wao wakifika pale mjini wanakusanya habari, wanaongea nao pamoja, wanashikana mikono.
Yeah.
Unaona kama vile kisi ya Jean-Jacques Purusi aliweza kuingia mtaani pale hiyo jana.
Yeah. Okay, yeah.
Ilikuwa ni kitu cha kupendeza sana.
Kusema kweli mimi nimefurahi sana na uliona gisa litoka hapo na alafu tulitembea muda mrefu wa miguu.
Naam.
Uliona gisa litoka kuanzia maeneo ya Kilalo ya Kavimvira kuja moja kwa moja tukafika paka pale Kasenga, akakutana wazee fulani walikuwa wanapiga story.
Kilalo kule ya Kavimvira. Naam. Ligala pale kijiwe pale.
Kwa pia ligala pale njiani na nini hivyo. Akafika pale, akaona wazee wako pale, acha nikawasalimia, akaenda kuwasalimia pale vile, akawacheka kidogo, wazee wakacheka.
Yeah.
Alafu kitu kingine ambacho nikipenda pale Excel, nilipenda jinsi wale wazee jinsi walikuwa wanampatia malalamiko.
Inapendeza sana. Ndio, ndio.
Uliona jinsi ule mzee mmoja hivi akasema kama oh, mimi sijui nilikuwa pale kwa hospitali kama akaongea na ule jamaa ule nani wa hospitali ambaye alikuwa pale. Sasa ikaonekana kama alikuwa anataka ampatie besoin zake ministre.
Kitu kama hicho.
Sasa baada ya pale vile akupata nafasi ya kuongea na ministre ambaye anahusika na mambo ya santé, unaona, ikaonekana jamaa akapigwa akapasuliwa hapa hivi, akawa anampatia habari gouverneur na nini hivyo na nikapenda kitu kingine ambacho nilipenda jinsi wale wazee walikuwa wanampatia malalamiko ya maji kisa anatoka kule, akasema atahakikisha kama aite ministre ambaye yuko na mambo ya ujenzi.
Ndio. Live kabisa. Ya maji.
Kitu kama hicho hivyo. Kitu kingine gani ambacho kilikufurahisha kupitia kwanza pale?
Kitu ambacho kilinifurahisha sana ni vile kitendo cha yeye gavana mwenyewe. Ukiangalia alitembea umbali mrefu kabisa.
Kweli.
Imagine kutoka maeneo ya Kilalo kule Kavimvira, anatembea kwa mguu mpaka Mlongwe, anapita Mlongwe, Kakungwe, Kakungwe mpaka Kimanga kule ambapo alienda kulala.
Ya Kavimvira. Okay.
Ilikuwa ni muda mrefu ambao alitembea.
Na kitu kingine ambacho kilinifurahisha kingine, kitu kingine.
Na ndio.
Uliona ile sehemu anaenda kuuza mabenye.
Ilikuwa ni kitendo cha kupendeza sana.
Alienda kuuza mabenye pale, alafu mambo kama vile msela fulani hivi. Unajua yani hana vitu vingi yani. Yani naweza kusema katika viongozi bora afu pendwa Uvira anaweza kuwa ni mmoja kati ya viongozi pendwa.
Ndio. Kabisa.
Uvira ni kama vile sema Uvira hakuna star. Hakuna star. Ama niseme kwamba unajua kuna ile unajua unaweza kuwa kiongozi lakini usiwe star.
Kitu kama hicho yani.
Hii ni vitu sasa tunaona kina Fally Ipupa, kina Innoss'B na nini hivyo na nani, lakini kwake yeye ni kama vile kina Innoss'B ni kama vile kina Fally Ipupa hivi.
Kawaida kwa hiyo.
Uliona kitu kingine baada ya kuuza benye pale afa jamaa akaanza kujigulia pale pale.
Alafu kitu kingine nilipenda, kuna sehemu moja hivi alipita dada mmoja walikuwa wanamfilmia pale.
Ndio.
Sasa kwanza walikuwa wanamchukua nani video, alafu akamsalimia Magufuli, Magufuli. Alafu mama akamkonyezea nani kidogo hivi jicho hivi. Pop. Kati alikonyeza jicho, yule dada akacheka sana, akafurahi sana bila shaka. Kitu kingine gani ambacho uligundua pale?
Inapendeza sana.
Chenye ulipenda kingine?
Na nigundua Jean-Jacques Purusi mtu bora sana.
Yeah. Okay.
Mtu bora kabisa. Ukiangalia tofauti na viongozi wengine, ni mtu ambaye anapenda kushare na watu wake kabisa.
Yeah. Ah, bila shaka, bila shaka.
Ukiangalia na muda kama huu ambao Uvira ni tatizo kabisa, viongozi wengine wanatoka hapa wanaenda lala Burundi, yeye anahakikisha kabisa iko Uvira, yani kila kitu kitokea kinatokea pamoja na watu wake.
Yeah. Yeah. Wanara Burundi, yeah. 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 Bila shaka.
Unaona?
Uliona ile sehemu ambapo alienda kuuza mihindi?
Ah.
Umeona? Kwa hiyo mwamba alitoka, yaani tulikuwa hapo, ilikuwa ni wapi? Mlongo wapi? Ilikuwa Mlongo, kwa maeneo ya Mlongo pale.
Ilikuwa ni maeneo ya Mlongwe pale. Naam.
Alitoka kaenda kuuza mihindi. Sasa kila mtu ikaonekana sio watangazaji tuweze kula mihindi pale. Kwa sababu ushaona kiongozi, mko njia moja na kiongozi, alafu kiongozi anakula muhindi alafu ukatai kula.
Kiongozi anakula muhindi. Ah, ni lazima ukule.
We. Ni kitu kingine nilipenda, alikuwa anakula muhindi, sasa jamaa alikuwa na mihindi miwili. Sasa mzee mwingine akamwambia mzee njaa, akamwambia njala, akakata muhindi kidogo akampatia, akamwambia na wewe ule bwana.
Ah, akamkatia kipande. Inapendeza sana.
Akafurahi sana zaidi, akasema bwana tule sio wote. Bila shaka.
Ah,
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya jana ambapo mheshimiwa ambaye ni Jean-Jacques Purusi ambapo aliweza kutembelea watu, na ile ilikuwa ni hali ya kuonyesha kwamba population si wote katika hali ngumu. Kuna ile watu walikuwa wanasema kama kiongozi Jean-Jacques Purusi anatoka hapa sema naenda kulala Burundi, akamwambia hapana, mimi silali Burundi, niko hapa tu Uvira, nalala hapa Uvira, sema tu watu hamwezi kujua, ni mambo ya politiki. Unaona? Unajua siasa ina mambo mengi sana Excella. Aha, sasa wakati kama siasa na mambo mengi unajikutana kama mtu anaweza kufikiria kwamba oh, alienda kulala Burundi wakati alala hapa, kwamba ni magari tu naendaga kule, kigari kikitoka kienda kule cha kwangu vile, ufikiri kama ni mimi. Hapana, mimi nalala kwenye hoteli hapa hapa Uvira. Kwa hiyo tunakufa si wote hapa.
tuko pamoja na viongozi.
Tunapambana sisi wote. Kama tunapata sisi wote hapa hivi. The way nimependa kitu ambacho alifanya kutoka kule vile na kuhakikishia population ile ni kupatia assurance population kama bana, mimi niko pamoja na nyinyi. Mbona niko pamoja na nyinyi na msiogope kitu, tuko hapa kama vile viongozi. Bila shaka. Yeah. Unalipi la kuongeza Excella Kashindi?
Kama hivyo naweza kuongeza, awe kama mfano wa kuigwa.
Yeah. Ah, okay.
Unaona viongozi wengine wakimwiga kama yeye vile, itakuwa kitu cha kupendeza sana na maendeleo yatakuwa ya kutosha kabisa.
Yeah. Bila shaka. Yeah, bila shaka.
Yaani inapendeza sana.
Okay.
Inapendeza sana.
Bila shaka ilikuwa ni mimi pamoja na mwenzangu hapa atamaliza kujitambulisha bila shaka.
Naitwa Excella Kashindi, ni mtangazaji na pia teknisia wa Mapya Uvira.
Bila shaka tuko pamoja na mtangazaji ambaye ni Excella Kashindi, kijana mchapakazi bila shaka, na ni hivyo tumetoka kuzungumzia habari ambayo inahusiana na nani, na kiongozi ambaye ni Jean-Jacques Purusi. Sio wazee, kina mama, kina baba, madada, makaka wanapenda kumuita Magufuli. Unafikiri ni kwa nini Magufuli? Unafikiri ni kwa nini wanamuita Magufuli?
Vitendo vyake tu, kwa sababu ukiangalia rais kama Magufuli ni rais ambaye alipendwa sana na watu, na ukiangalia na vitendo vyake ukiunganisha na huyu ambaye ni Jean-Jacques Purusi, ni kama vinaendana vile, wakampa jina Magufuli.
Okay. Yeah. Yeah. Bila shaka. Okay. Bila shaka. Bila shaka usikose kusubscribe channel yetu na kushare, like, comment ili wa kwanza kupata kazi zetu. Mimi ni Sadiki Isa, niko pamoja na Excella Kashindi kama alivyosema. Ciao.